Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kama unavyofahamu, siku ya Jumanne Yanga wanashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kupiga mechi kali kabisa ya klabu bingwa hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal, timu ambayo anainoa Florent Ibenge. Kama unavyoelewa, Florent Ibenge ni kocha ambaye Tanzania anaijua vizuri na timu za Tanzania anazijua vizuri. Sasa niko na shetani hapa, sijui leo atazungumza nini mbele ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba ambao macho yao ni siku ya Jumanne. Shetani, mambo vipi?
Ha, mambo poa. Nashukuru kwanza kwa kuniita. Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga. Injinia alikuwa amevaa kiatu. Kiatu ni kizuri kinang'aa. Sisi tunakiona kiatu poa. Kumbe injinia kile kiatu kimembana. Anajua kimembana wapi. Kile kiatu injinia kakivua, katupilia mbali. Kwa hiyo Gamondi kilikuwa ni kiatu cha injinia. Kakivaa. Baada ya Gamondi kuondoka, sisi tunasema Gamondi, Gamondi. Injinia ndo alikuwa anajua Gamondi kakosa wapi.
Shetani bwana. Wewe ulikuwa unasema yule ni master kabisa, anajua kupiga na karetina kila kitu wewe. Umesema ukasema ameipiga Simba mara 4 mfululizo, ukasema ni master.
Ndio maana akasemaje, kile kilikuwa ni kiatu cha injinia. Kakivaa. Tunaona ni kisafi, tunakisifia kiatu. Kumbe injinia aliyekivaa anajua kimembana wapi.
Wewe sasa Gamondi unamsaliti.
Si injinia kavua kiatu kakitupa. Au hujanielewa?
Kwa hiyo unamsaliti.
Yani injinia akishafanya kitu akakitoa, sisi lazima tumsupport kwa kuwa yeye ndo rais wa Young Africa. Sasa akaja akachukua kocha mpya, kamleta Yanga Africa. Huyu sasa ndo atakuja kuiongoza timu bora. Huyu sasa anaitwa Konki, kocha wa star, kocha wa dunia. Anaenda kumpiga Al Hilal.
Wenzenu wanasema huyo ni mfua nguo tu za watoto kwa sababu kule Afrika ya Kusini kwenye timu ya TS Galaxy inashikilia mkia na inaburuza mkia, pengine inaweza kashuka daraja.
Au ni maneno ya wakosaji. Injinia hawezi kuleta mtu kawa lile mama. Huyu ni kocha. Al Hilal akijichanganya akakanyaga nyasi za taifa, wakapiga filimbi, kitachomkuta ndio kichomkuta Simba mfumo wa kwanza, anapigwa goli 3-5. Yaani ile lazima. Al Hilal ana vita, kachoka na lolote.
Ibenge utamfunga shetani?
Kibenga na nini? Yao Kwaso namjua. Pembeni kuna nani yale? Zuzwa.
Umesahau nyuki wa Tabora
Sasa bora tuliingia kwenye mfumo, mpira ukawadundia wao wakatoweka kwenye nje ya 18.
na wanalambalamba.
Sawa, hiyo ni kawaida. Tuliingia kwenye mfumo, mpira unadunda ukawadundia Tabora, Azam kamdundia, tukafungwa, tumeshapoa na Yanga. Sasa kitachokuja kufata ndio atatuambia ni kwa nini Bata
Wenzenu wanasema Jumanne mnapigwa Benjamin Mkapa na mnakimbia tena uwanja.
Yanga hawezi kufungwa. Yanga timu kubwa.
Toa ahadi hapa, toa ahadi.
Subiri, nitaitoa hadi.
Utatoa ahadi hapa.
Nitatoa hadi, hadi lazima zitatolewa. Ila nataka niwaambieni wana Yanga, jitokezeni. Twende kuchukua pointi zetu tatu. Tunambomoa Al Hilal. Hatake asitake, yule kashapigwa sana marisasi yule. Kwisha, hamna chochote. Alafu hapa kati hapa tumepata tatizo hapa la Kariakoo, kama ulisikia, gorofa ilishuka. Ila mimi nilikuwa naiomba serikali. Juzi nimepita pale Kariakoo, ile gorofa la Simba lile ndio limebaki na yenyewe ni bovu, limeshakaa upande vile. Nilikuwa naomba ile gorofa watu wasiingie, lile la Kariakoo, lile la Sunderland lile. Ukienda kununua jezi mwambie mtu akurushie nje na wewe mrushie. Wafie mle mle, lile gorofa muda sio wote linadondoka lile.
Fitna hizo.
So fit na lile gorofa lishakaa hivi.
Shetani bwana, fitna bwana hizo.
Nakwambia magorofa yote Kariakoo yamechoka, kasoro hili moja la Yanga Africa lile ndio gorofa kijana. Lina miaka 50, aliyobaki yote na miaka 150. Sasa ambao lina gorofa lina miaka 300 ni lile la Simba. Yaani juzi limekaa hivi kabisa, yani muda wote linaporomoka, lile bovu lile, wao ndio wakalibomoi pale, limeshakwisha.
Kwa hiyo nataka gorofa la Simba libomolewe ufurahi.
So ni furahi litatulia watu kule chini kule kwenye andaki, watu wa Sky na washauri watu kule kwenye gorofa la Sunderland msiende. Juzi nilikuwa mle, gari ikapita kwenye lami likafanya oh, likamwaga mwaga unga likatoka baru. Lile gorofa limechuja kabisa. Nilikuwa naomba watu wasiingie ndani, lishakwisha kabisa. Gorofa kijana ambao ni kijana alidondoki mpaka kiama. Hata parapanda ikija itaua nyumba zote, magorofa yote, milima, vitu vyote vitaondoka. Litabaki jengo moja tu duniani la Yanga Africa, lile la Jangwani ndio gorofa.
Wana Simba wanakusikia.
Wananisikia, wanajua. Narudia tena, Mungu akileta kiama, nyumba zote duniani zitaondoka, milima, kila kitu mpaka bahari. Litabaki jengo moja tu la Yanga Africa la Jangwani. Lile gorofa ni takatifu.
Shetani bwana.
Ila la Kariakoo limekwisha kabisa.
Limekwisha, liko hivi, limeshakaa upande hivi. Sasa kuna kitu, msiingie mle, mtaenda kulitakuja kulitimimu lenyewe litafanya mbara. Kuna nini mle? Kingine kwenye ligi sasa, washabiki wa Simba wote na washaurini ukweli, kila mtu anakajua kale katoto katenge tenge tengelele tenge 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 tengelele tenge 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 tengelele, kale katoto mwende mkakate kichwa. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, washabiki wa Simba mchukue kichwa cha tenge tengelele muinue juu, ndio itakuwa kombe lao.
Unasema?
Nirudie tena, narudia tena, Yanga tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, Simba watainua kinu cha kutwangia kisamvu, ndio kombe lao.
Wenzao wanasema wako kileleni, waongezewe makoti kule juu, baridi kali.
Sasa kwa pointi moja sisi tuna kiporo. Kwa pointi moja tu. Kuna Singida jacheza naye mzunguko wa pili bado. Ndugu mwandishi wa habari, pale kwenye kitovu kuna ucho. Mtu akilala pale kwenye kitovu ni katikati, kuna ucho.
Wenzako wanakuambia bado mechi mbili kupigwa.
Na nani? Unamjua Boka? Boka juzi alipigiwa simu Mwanza, kulikuwa kuna mwizi. Alikimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza dakika 30. Akamchukua mwizi akamweka ndani tena akatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam dakika 30. Watu wajue kwamba Boka ana makombe ya riadha 30, alikuwa mwanariadha yule, anakimbia anapita chui. Kile kiungo kutoka. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Aziz Ki, kuna Djigui Diarra, Aucho.
Wanasema Aziz Ki tayari shughuli imeisha.
Hayo ni maneno.
Wanasema Hamisa ameshamaliza kila kitu. Wana Simba wanasema alimtuma jasusi wao kuja kumaliza Aziz Ki.
Hayo ni maneno tu, bado toto lizuri, yuko fresh, kila kitu kiko poa. Mimi nawaambieni ukweli. Tarehe 26 Al Hilal asipopigwa chuma mbili, alafu tarehe 27 Simba asiposuluhu, naweka hadi
Unaweka hadi gani sasa?
William wa Simba, Emmanuel Mue mwenye misto ya mahindi Manzese hii hapa. Nasema hivi, Simba asiposuluhu tarehe 27, naomba washabiki wa Simba wachukue tishu, unajua
Tisho ya kufutafutia mikono.
sio hii ya kufutia mikono, ya kusafisha ukiwa haja kubwa. Waende toilet wakakate gogo, alafu wajisafishie, wanushe kwanza, alafu ataponiona waniweke mdomoni.
Shetani shetani, hadi zako hizi.
Nakwambia hivi, Simba asiposuluhu tarehe 27, naomba wachukue tishu wakajisafishie kula, alafu waniweke mdomoni. Simba lazima mechi inakuwa pacha. William wa Simba na yeye awe na tishu. Narudia tena, lazima Simba na suluhu tarehe 27, mechi ni pacha.
Mnashinda goli ngapi?
Sisi ni mbili, Al Hilal inapigwa goli.
Goli ngapi? Haya, mkifungwa nyinyi
Sisi tukifungwa au tukasuluhu, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope kabisa, wachukue kisu wakinoe hicho kisu wakisugue kwenye rami. William wa Simba na yeye awepo, asugue William Emmanuel Mue mwenye mistoo ya mahindi Manzese asugue, alafu wanikate mkono, wanikate mkono, huo mkono waupelekee maskari, alafu hao maskari mkono waupigie wahalifu. Na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani kisa hiyo swala isingilie.
wasingilie.
Isingilie kabisa wataponikata mkono.